Tayari wameshakutana na viongozi wa chama cha ACT Wazalendo.
Hivi karibuni vyama viwili kati ya ACT pamoja na CCM vilikubaliana maridhiano ambayo yaliyofanyika Ikulu visiwani Zanzibar. Leo hii mbunge wa viti maalum kundi la vijana Mheshimiwa Zainab Abdallah Issa anaendelea kuzungumza na makundi ya vijana na wazee katika maeneo mbalimbali ya Pemba, na leo hii tupo hapa Mtambwe ambapo Mheshimiwa Zainab amewasa vijana kwamba siasa zimemalizika na sasa ushirikiano wa vyama viwili vinahitaji kuwa pamoja. Sambamba na hayo, akiwa kwenye jimbo hili la Mtambwe, Mheshimiwa Zainab ametembelea katika kaburi la aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad ambaye alizikwa katika kijiji chao cha Mtambwe.
Sasa hivi tuna muda wa kujenga maendeleo ya nchi yetu. Viongozi wetu wakuu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, tayari wameshakutana na viongozi wa chama cha ACT Wazalendo, na tumeona tukio la aina yake lililofanyika la maridhiano kati ya vyama hivi vikubwa viwili hapa Zanzibar, kwa maana ya Chama cha Mapinduzi na chama cha ACT Wazalendo. Viongozi wetu wamefanya kazi kubwa ya maridhiano ili badala ya kupoteza muda kuvutana, basi tutumie muda kuijenga nchi yetu. Naomba tuwapongeze kwa makofi mengi sana viongozi wetu. Na sisi kama wasaidizi wao ambao wametupa dhamana kwenye maeneo yetu, mimi kama mbunge wa vijana nataka niwaambie vijana wa Mtambwe, nitafanya kazi na vijana wote bila kujali itikadi zenu za kisiasa. Vijana hawataki maneno, wanataka kazi, wanataka maendeleo. Mimi niwaahidi vijana, tutashirikiana kwa bega kwa bega kuhakikisha tunaleta maendeleo kwa vijana. Na vijana wanaweza wakasema, Mheshimiwa mbunge, umejipangaje kutusaidia? Mimi nataka niwaahidi, moja ya maeneo ambayo tutashirikiana ni kuhakikisha kwamba tunawawezesha vijana kiuchumi. Leo tuna vijana wa bodaboda, lakini wanafanya kazi mpaka leo kwa kumiliki bodaboda za watu. Sisi tunataka tuwatoe vijana huko waweze kusimama kwa miguu yao wenyewe. Mimi binafsi nitakuwa na kikao na viongozi wa bodaboda. Tunataka kuhakikisha vijana wanaofanya kazi hii wanaweza kumiliki bodaboda zao wenyewe. Mimi siji kufanya ziara kuja kutoa ahadi za mdomo. Ukiniona nimekuja, ujue nimekuja kukabidhi. Sasa hivi tunaenda kisasa zaidi. Tunaenda na kasi ya viongozi wetu wakuu. Mambo ya kuja hapa na kuambia kesho kesho kutwa nitafanya, vijana wanataka kuona vitendo. Na mimi ndugu zangu ni mtu wa maneno machache, vitendo vingi.